DSJ Broadcasting Competition 2021. Tambua kipaji chako, zingatia maadili yako.
Yes, ni aje ni vipi msikilizaji wa DSJ FM Radio popote ulipo, na kusalimu kwa jina na kusalimu kwa Jamhuri ya Vibe, na tunatakiwa ni kuitikia tu mizuka iendelee, kwa sababu hapa ndio chimbuko la mizuka yote inapoanzia. The Flow Chapter ndio unasikiliza sasa hivi na kutokea Ilala Bungoni Shamshamba, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia online kwa maana ya kwamba www.dsjradio.casa.fm. Mimi naitwa East Pablo, The Flow Chapter ndio unaosikiliza sasa hivi hapa, na inapewa nguvu kubwa na Shemeji Sule pamoja na DSJ College. Sasa mchongo ni huu hapa kwenye The Flow Chapter, kama kawa kama dawa, tunazo flow mbili kwa maana ya kwamba chapter 1 pamoja na chapter 2, lakini pia tutakuwa na mfukunyuku mida baadaye baadaye. Endelea kusikilizia DSJ FM Radio. Mimi naitwa East Pablo, tuna mapumziko mafupi, tukirejea tunaanza kuzicount chapter zetu.
And this is DSJ FM.
Yeah, we back again. Na kama ni kwanza una join na sisi, kipindi 1 ni The Flow Chapter. Tunaanza na chapter nambari 1. Na leo tunahitaji tumzungumzie msanii Maka Voice. Tunafahamu kwamba msanii Maka Voice ni mmoja wa wasanii ambao anaendelea kufanya vizuri kwenye game nzima Bongo Flava, licha kuwa kuna kipindi alikaa kimya, na hii baada ya kuondoka kwenye record label yake UVM, kwa maana Unique Music Voice, ambayo alikuwa anasimamiwa na mtu mzima Chege. Sasa story ni kwamba tarehe 24 alisainiwa rasmi na lebo mpya, kwa maana ya kwamba inasimamiwa na mtu mzima Rayvanny, na lebo hiyo inafahamika kwa jina la Next Level Music, na alitambulishwa rasmi tarehe 24 ya mwezi wa 9, na akatambulisha pia EP yake inafahamika kwa jina la My Voice EP. Sasa moja ya vitu ambavyo vinaendelea kufanya vizuri kupitia EP hiyo ni pamoja na streams ambayo mpaka sasa hivi imefikisha streams 100,000 kwenye mtandao wa kupakua na kusikiliza mziki. Hapa nazungumzia Audiomack, na mpaka sasa hivi imefikisha streams 100,000. Na tunaendelea na The Flow Chapter, chapter namba 2, tunahitaji tumzungumzie msanii CK ambao tunaendelea kuona kwamba muziki wa Nigeria unazidi kupasua anga kwa namna moja ama nyingine. Kipindi cha nyuma hapo, mmoja wa wasanii ambao walikuwa wameongozwa kusikilizwa sana ni pamoja na msanii Wizkid, ambaye yeye ameongozwa kusikilizwa kwa maana ya nyimbo yake ya SS ambayo imetoka kwenye album yake Made in Lagos. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba msanii CK na nyimbo yake ya Love Nwantiti Remix ambayo ilitoka mwaka jana, tuzungumzia mwaka 2020, imekuwa ni nyimbo ambayo imeongozwa kwa kuwa requested sana kwenye mtandao wa Shazam, kwa maana ya kwamba ni nyimbo sasa hivi ambayo inasikilizwa sana. Sasa kama vile amempiku design fulani hivi Wizkid. Yo, tunaendelea na The Flow Chapter, lakini tuwe ni mapumziko mafupi, tunarudi kwenye mfukunyuku.
And this is DSJ FM.
Mfukunyuku, mfukunyuku, mfukunyuku.
Naitwa Pablo.
Nafukunyua we, nafukunyua.
Kumbe ni De Jumbo.
Ya ndo amenipa namba yako mshikaji wangu. Sasa nikamwambia anielekeze, kaniambia kidogo uko busy na Dsj TV na mambo mengine. Sasa nikasema amenipa namba yako.
Eh, nilikuwa busy.
Niambia Elina au nikatisa nikajua ndio yeye, labda Elina ndio wewe shemeji yetu.
Sio Elina mimi, kuna Elina mwingine. Eh, kuna Elina mwingine.
Kwani wewe date na Jumbo?
Ah, hamna, sio hivyo.
Mshikaji anakubali vinoma.
Jamani, ndio nakwambia hadi wewe.
Hivi unadhani Dijumbo ampendi Elena?
Kama ni yeye mwenyewe ananikubali na mimi tutaongea.
Wewe kama unampenda.
Ngoja mwambie, unajua at the end of the day yule ni mwanamke afu mimi ni mwanaume. Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima sema sasa sometimes huwezi ukaenda straight.
Wana mnosema Dijumbo Serengeti Boy mmefeli.
Eti kwa sababu wewe uko certificate hapo yuko diploma. Kwani sasa si ndio hapo nikawa na doubt hapo, nikawa namshauri niwaambia hapo sio sikiliza, wakaniambia bana mimi tuko tuna dogo eti dogo mdogo, naambia ile umbo tu hamna lolote.
Mapenzi ni elimu ndugu yangu. Lakini kama maana sasa hivi ananani anakimbilia kwenda nyumbani mapema.
Elena wewe kwani unasemaje?
Ndio anaposema kaka, wakati yeye ndo mkubwa kwangu. Muulize tena kama unabisha, ana mshikaji wake yuko na
Yeah, unaweza ukawa unajiuliza ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea kwenye mfukunyuku, na siku ya leo tulipata nafasi ya kufukunyua chuo cha uandishi wa habari DSJ, na tulichokipata ni hicho, kulikuwa na tetesi kuhusiana na mahusiano ya Jumbo pamoja na Elina Chizerema. Sasa unaendelea kusikiliza DSJ Radio, ni The Flow Chapter ndio unasikiliza sasa hivi. Asante kwa ambaye umekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, lakini pia naweza nikasoma maoni kwa haraka haraka hapa. Anaitwa nani, mbona kwa mimi kunipotea hapa.
Anaitwa Chuchu kutokea pande za Buguruni, anasema vibe kama kawa kama dawa, kama kawa kama dawa, anazaliwa upya. Lakini pia huyu hapa anaitwa Kevin Kes kutokea pande za Ilala, anasema show iko moto sana. Yo, ulikuwa unasikiliza ni The Flow Chapter na mimi nilikuwa na host mtu mzima Is Pablo, na kwenye Instagram unaweza follow kama Is Pablo. Shout out to my producer Enoki pamoja na my man.
Yep. Yep, ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 ndani ya mwaka huu 2021, na ni siku mpya kabisa inayoenda kukufungulia lango letu la mwezi huu wa 10. Na kama unaelewa ni moja ya miezi ya mwisho mwisho kabisa inayoenda kukuhitimishia mwaka wetu huu wa 2021. Lakini nitashangaa sana wewe ambaye bado hujafanya maamuzi na bado unaendelea kujiuliza sehemu gani ni sahihi kwa mahitaji ya ndoto na malengo yako. Basi mimi napenda nikwambie DSJ College au maliza mwaka kijanja. Yaani napenda nikwambie maliza mwaka kijanja na DSJ College ni chuo pekee chenye kutoa kozi bora uandishi wa habari. Wewe unaitaka kuwa mpiga picha bora, mtangazaji nguli, au hata wewe unaitaka kuwa mwandishi bora, basi DSJ wao ndio sehemu yako pekee itakayoenda kukutimizia malengo yako. Na hii ni The Firebox ya 104.6 DSJ FM, na kama kawaida tunakuwa na mimi, unakuwa na mimi Official Kaina mwanzo hadi mwisho wa mastori yote makali ndani ya box la moto, na unayapata kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, kila inapotimia mida kama hapa ya saa 10 na dakika 16 mpaka pale inapotimia saa 10 na dakika 21. Ni dakika 5 tu, lakini dakika 5 ambazo zitakusaidia wewe msikilizaji wa The Firebox ndani ya 104.6 kwenda kuyapata yale yote yaliyojiri au yale yote yanayong'ara katika burudani, anga la burudani ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. 255 au Kiswahili tunasema 255, moja ya story kati ya zile story zote zinazozidi kutikisa anga la burudani ndani ya mipaka yote ya Tanzania inakwenda kwake mzee mzima Ali Kiba. E bwana Ali Kiba yeye hajaamua kumaliza mwaka kizembe. Yaani yeye anakuwa katika kundi la wale watu wote wajanja wote wanaoenda kumaliza mwaka kijanja. E bwana, Ali Kiba yeye ameamua kuachia albamu yake. Hajaachia albamu, no. Anaenda kuachia albamu yake ndani ya Oktoba 7 ambayo ameintroduce na baadhi ya ngoma au baadhi ya collab zake zitazoenda kudunda ndani ya albamu hiyo au tunazoenda kuzisikia. Anasema inaitwa Only One King. Hii ni Ali Kiba ambaye hajataka kumaliza mwaka kizembe. Lakini huu ni kwa upande wa 255. Tukitoka nje kidogo ya mipaka ya Tanzania, Marekani, mwimbaji mkongwe wa muziki R&B toka Marekani, Robert Sylvester Kelly maarufu kama R. Kelly, jana Jumatatu Septemba 27 amekutwa na hatia katika makosa ya kujihusisha kwenye biashara haramu pamoja na kushikilia wanawake kingono, yani wanaita sex trafficking. Kelly ambaye alikuwa anakabiliwa na makosa 9 ikiwemo moja la kujihusisha na biashara isiyo halali. Na pia tunakumbuka huyo huyo Kelly ambaye alikuwa na issue ya kosa ya rushwa, mwisho siku akaambiwa nini, akikutwa na hatia ya kushiriki kingono na mtoto, alikuwa madai kushirikiwa na kingono kwa watoto yani. Pia mwaka huu amekutwa na kesi hii aliyobainiwa kuwa na hatia ya kingono, kushirikia kingono. Huyo ni R. Kelly ndani ya Marekani. Huo ni kwa upande wa nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi ni Official Kaina, unaweza ukanipata vizuri ndani ya Instagram page yangu Official Kaina kwa yale mastori makali yote zaidi yaliyojiri. Na hii ni The Firebox ya 104.6. Ulikuwa na mimi Official Kaina, na sasa hivi sina budi nikwambie bye bye.
Leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 01 10 2021, yani tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021, kutoka moja moja kutoka makao makuu ya burudani DSJ FM. Asante sana kwako ambao unanisikiliza kupitia 104.6 mkazi wa Dar es Salaam na Labugoni Shabiki Shamba, lakini sikuachi pia wewe ambao unanisikiliza kupitia www.dsj.caster.fm, wewe mkazi wa Dar es Salaam, nje Dar es Salaam, nje Tanzania kote unasikiliza kupitia tovuti, lakini pia tuko live kupitia DSJ Online TV, na hii ni time Ya stori za kiwaki. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunamleta msanii ambaye unampenda wewe au mtu yote mkubwa, alafu anakuja kushare story yake ambayo iliwahi kukuta kwenye maisha yake, huenda ikawa ilimzingua vitu kama hivyo, lakini sisi tunaibadilisha inakuwa njia moja ya kuanza maisha yako. Utaratibu wa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, masaa ni dakika 15 tu, ni kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 8:15. Kutumia namba ya simu 0620548405 na namba pekee ambayo ukatuma ujumbe wako mfupi. Lakini pia asante sana kwao DSJ Dar es Salaam School of Journalism, bila kusahau Shemeji Sule, kwa sababu unahakikisha kwamba stori za miyeyusho zinakujia kila siku. Mimi ni Baraka KBZING. Leo tuko na dansa au msanii mtukamwita Makomando kutoka kwenye kundi la Makomando wanaitwa Muki. Mimi kupiga naye story na ajaribu kushare kwa upande wake pia ni story gani ya kiwaki ambayo ashawahi kukutana nayo. Huyu hapa Muki.
Najua mi story nyingine kwamba ilikuwa kama sijui niseme ni moja ya mshtuko wa furaha na pia na baada ya kupita pale nikasema kweli ilikuwa mimi kweli nilikuwa ni wake. Yaani kwa mshamba. Siku ambayo nasikia nyimbo yangu ya nyimbo yetu ya Simama Kidege inapigwa kwenye TV, alafu napita dirishani. Yaani napita naisikia kuchungulia ndio yenyewe. Watu wanaangalia wanavyoongea, mimi nimejificha dirishani naangalia hivi. Nasikia kuna jamani nyimbo nzuri, kaka wanacheza. Nikamwambia mimi hapa nimeimba hiyo. Nikamwambia mimi niko dirishani. Yule pale kuniangalia. Na kule ndo yeye. Basi naambia ndo mimi huyo. Na nakaa pale mpaka inaisha. Imeisha ti. Na pale mwisho wa siku sasa watu baada ya kuangalia kule wanakuja kule nje na kuniangalia mimi naochungulia dirishani kwao. Ni basi baada ya kupita hapo nikaja nikakumbuka, nikasema nikikumbuka nikasema da. Kweli mimi nilikuwa wapi? Kumbe ni vitu ambavyo vinawezekana tu. Yaani kwa mimi sijawahi kutegemea.
Yes, huyo ni Muki kutoka kundi la Makomando ambalo lilikuwa linafanya vizuri na linaendelea kufanya vizuri, na umemsikia na story yake ambayo ilishai kumkuta kwenye maisha yake ya muziki. Amejaribu kushare na sisi wapenzi wa burudani, na mimi kama BARAK Barak BZNG nihakikisha kwamba nitakusogezea. Lakini pia sikusahau kuhakikisha kwamba kwa kijana ambaye huenda uko mtaani sasa hivi umekata tamaa, nikasema hebu Muki, jaribu kuzungumza na vijana ambao tayari huenda wanakutana na story fulani ambazo sababisha wanakata tamaa. Nikajaribu kumwambia Muki, hebu jaribu kuzungumza nao. Huyu hapa.
Asikate tamaa kwa sababu hata kama akikata tamaa anamkatia nani kama sio yeye mwenyewe? Anajikatia tamaa mwenyewe. Kwa hiyo ni kikubwa ni kuongeza maombi na mapambano pia, utafika kwenye ndoto zako, dream zako utazifikia. Kwa hiyo wewe usiwe wake, bali wewe kuwa mtu wa kuwaka. Watu wakuone, wakusifie, wewe wakuone kwamba una akili, mpambanaji, wa kuamini, yani jamii kuamini. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu ukikata tamaa mna faida yote kukata tamaa. Inawezekana hata huko ukifa pia huko huko kumbe kuna maisha yanaendelea, haitakiwi kukata tamaa.
Usikate tamaa. Hakuna lile mwanzo ambalo likakosa mwisho, hakuna lile uso ambalo likakosa ushoto.
Achana na mfano kati ya kitu na vitu, mtu na watu, ama kitu na mtu. Muda mwingine maisha huleta mifanano mingi na kupelekea kuona hakuna jipya chini ya jua, kwani kinachoweza mtokea Da Brave ndicho kinachoweza kumtokea Darrell. Oktoba 15, 2020, usiku pekee ulioanzisha stress na mifarakano na kupelekea amani kutoweka kabisa ndani ya studio za Pluto Republic. Na hii ni mara baada ya studio hizo kuvamiwa na watu wasiojulikana na kufanya uharibifu mkubwa, ikiwemo kupotea kwa kazi ambazo zilikuwa tayari kutoka kwa beats takriban 216, ikiwa tu na viewers milioni 2.6 na likes 40K on YouTube. Hennessy ni miongoni mwa kazi zilizopotea kutoka Pluto katika uvamizi huo. Hennessy ilimpatia stress producer Tron kiasi ambacho alitamani kuhama Pluto Republic na kukubali offer ya Next Level ya Vanny Boy, lakini tricks na tips za S2 Keys zilimsaidia kufanya recovery huku bila Lou kufahamu chochote. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, fellas and drummers, allow me to introduce myself. I go by the name of Dreamer Dreams 255, Dreamer Dreams nukta 255, the one and only presenter who present in a trap way, aka the coolest kid in Africa. Nikikatiza katika ngoma za masikio yako kupitia 104.6 DSJ FM, na hii ni Side B.
Side B.
Goma limekuwa na impact kubwa sana kwa Lu, achilia mbali kumuintroduce, ila ni miongoni mwa ngoma 26 zinazoongoza kutafutwa na Shazam ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki, huku ya mwenyewe ikishika nafasi ya 14. Yote 9. Impact kubwa zaidi ni pale ukienda clubs mbalimbali na venue tofauti tofauti, pisikali zote zinaitwa Hennessy. Unapomsikia jirani yako anamwambia waiter ama waitress nilete Hennessy, akili yako iende viral kidogo. Hata Madam Stella ni Hennessy, na ile pisi yangu pia acheni kukunja ni Hennessy. Asasikiza, kwa kuwa Side B kazi yake kubwa ni kukupa vile ambavyo vyote uvifahamu ama pengine ulikuwa unavifahamu na unatamani kufahamu zaidi. I always go deeper. Leo nimekuletea track kadhaa zilizowahi kuingia mtaani na kuja na hii impact. Achana na nyota yako aliyojitoa tokea mwaka 2002 na kuja kuitoa mwaka 2006 chini ya Metro Studios ya Saidi Komori aka Zouk Master TD. Alishutumiwa kukopi na kupesti nyimbo hiyo kutoka kwa msanii Pasada kutoka Msumbiji, sakata ambalo mpaka kesho halijafikia mwafaka. Mwaka 2003 TID alikuja na Girlfriend pamoja na movie yake hii. Pia kuna minong'ono chini kwa chini ikielezea hana hati miliki. Tunapiga story na mmiliki halali ama pengine mtoto wa mmiliki wa project hizo, Ali Mutahaba. Tell us brother.
Kwa majina anaitwa Alfred Mutalemwa. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa bado kijana, na uzuri mmoja nilikuwa napenda sana muziki, maana kama unavyofahamu kuwa mzee wetu ni mtu wa muziki tokea ujana wake, hasa kwa kuwa alikuwa ametingwa na majukumu ya nyumbani Bukoba kule Muleba, akaniagiza mimi niende Kauzi pale kipindi hicho, Kauzi ya vitega uchumi Posta pale, na mimi nilikuwa huku kimasomo, nikaenda kuchukua baadhi ya dokumenti nikasaini. Pia nakumbuka tulikuwa na TID mwenyewe na marehemu Ruge Mutahaba pamoja na boss Joseph Kusaga, na sio yeye tu, hata baadhi ya nyimbo za Saida Karoli zinamilikiwa na mzee.
Impact kubwa ni kuwaona wasanii wa game ya Bongo Flava kwa wingi wakiwa katika kombo moja la movie moja na kufanya poa sana, kiasi ambacho mauzo ya movie hii yalikuwa makubwa na kutoa toto zote za kike kuitwa girlfriend kitaani. Wana nao kuitumia kama reference wakati wa kutupa sound zao. Side B tulijaribu kumtafuta TID, lakini mwisho wa siku tukajikuta tukipigwa na kitu kizito kichwani, as you know TD, ila mwisho wa siku respect the legend, maana wamefanya mengi makubwa na mazuri. Oi, hivi wale washikaji zetu wanaofua, wanaopika, wanaopiga deki na kutandika vitanda huko bedi zao zipo, sisi tunaoita mabushokes, si ndio? Asagoma lingine liloingia kitaani na kuleta impact ya nickname ni pamoja na Mumbwembwege kutoka kwa Bushoke, na the story behind ya hii ngoma ilivuja, haikuwa released officially. Na zama hizo meneja wa Bushoke alikuwa ni the late Ruge Mutahaba Scofield. Bushoke huyu hapa akipiga story na sisi.
Okay.
Okay.
Yes, kuna wakati inabidi ukubaliane tu na hali jinsi ilivyo. Maisha yalikuwa magumu kwa upande wake baada ya kutembea kwa miguu kutokea Ilala mpaka Kinondoni kuzinyaka studio. Akaona ni bora aingie kwenye game la Bongo Flava na kuipandisha vyema ramani ya hip hop hapa nchini Tanzania. Lakini pia alipofanikiwa hakuweza kusahau kule alipotoka, na maanisha Ilala. Hapa namzungumzia Rashid Abdallah, unaweza ukamwita Chidi Benz La Familia. Alizaliwa mwaka 1985. Hakika huyu ni icon wa Bongo ambaye hajawahi kutokea duniani, chuma cha Ilala. Miongoni mwa jambo ambalo alilijutia na analijutia, hawezi kulisahau kwenye maisha yake, ni kuingia kwenye wimbi la madawa ya kulevya. Madawa yaliweza kumwathiri kwa kiasi kikubwa mpaka kupelekea kushuka kwenye mainstream ya game la Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Aliweza kukaa sober house kwa miaka kadhaa, anaingia na kutoka mpaka kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Wewe kama kijana ambaye unanisikiliza time hii hapa, utumiaji wa madawa ya kulevya na uvutaji bangi si sahihi kwa maisha yako. Kuna cha kujifunza hapo. Hii ni The Black and White, ni moja ya kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe msikilizaji kuweza kupata info zote kali Za kiburudani. Mimi ni PD Gwai, unaweza kunifollow pia kwa ya instagram.com plus facebook.com @its_PDGwaitz. Just tuma komenti yako na mimi nitaweza kuipokea na kuweza kuifanyia kazi vile ambavyo wewe unataka. Waswahili wanakwambia kwamba hakuna mlima mkubwa hapa Dar es Salaam kama Mlimani City. I'm out.
Mara ya kwanza.
Pablo, ukisikia watu wanaanza kutaja kwa namba kaka, jaribu kufikiria mara mbili kwa sababu kuna kukaimiwa. Kuna mashabiki ulia huku wanakupigia chipuo.
Koko unaweza kuwapa mic ya
Ah jamaa, tuanzie kushoto ama kulia?
popote pale.
Tuanzie kwa Dreamer.
Okay. Before sijatoa comment in general, labda nianze na Yusuf Joya. Unadhani kwa kile ambacho umekifanya, nikisema ujipe max kuanzia 5 kushuka chini, unajipa max ngapi?
Max 3.
3. Haina noma, 3. Twende kwa Pius. Pius, unajipa max ngapi kati ya 5? Ngapi? Kati ya 5.
Kati ya 5.
4. Haina noma. Twende kwa Baraka. Baraka, unajipa max ngapi?
5.
5. Twende kwa Siwema. Siwema, unajipa max ngapi? 4. 4. Haina noma. Mwanangu Isa, unajipa max ngapi kati ya 5? 5. 5. Fresh. Sasa mimi natoa comment in general. Kwenye entertainment, kitu ambacho kitaweza kufanya uweze kuwa bora ni utofauti, uniqueness. Kama hutokuwa bora ama hutotafuta ubora ama utofauti, inamaanisha utakuwa unafanya tu for fun, yani ukimaliza mwisho siku utakata tamaa. Kitu kingine ni kuwa mbunifu. Kwa content ambazo mmekuja nazo, nimefurahishwa pia na content kadhaa za watu kadhaa ambao wamekuja nazo, lakini wameshindwa kuzitendea haki. Kwa mfano Fukunyuku, hii segment Fukunyuku kutoka kwa Joel, Yusuf Joel. Yaani umewapa tag wanafunzi. Hatuwafahamu, wasikilizaji sasa hatuwafahamu. Bora ungedeal na watu ambao wana ushawishi kwenye jamii, ingekuwa imemata zaidi na ingekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ni segment kali, idea kali, lakini umeshindwa kuitendea haki. Tukienda kwenye stories za Kiwaki, ni idea nzuri na content yako pia umekuja nayo ni nzuri. Lakini pia kwa Issa Charles unafaa kuwa storyteller, kwa sababu unachofanya pale unaonekana kama unasoma. Unafaa kuwa storyteller kwa maana kwamba ukipewa content unaweza ukasimulia vizuri na msikilizaji akawa hajaboreka. Kitu ambacho kimekuangusha leo labda sijui ni control hapo ama ni nini, lakini nadhani ndio hicho kitu kimekuangusha. Lakini content wise huwa unaua sana kwenye content. Pius Kidela sijajua umefungua tu then ukafunga ukaondoka. Hatujapata content yoyote, umefungua tu na intro kuhusiana na mtu Chidi Benz, then umemaliza umefunga. Kwa hiyo kimsingi lazima uwe na uniqueness, ubunifu, ushawishi pamoja na content. Wewe unasoma zaidi kwa sababu game ya entertainment sio poa ise. Yaani sio poa kwa sababu wengi ambao wanafanya entertainment wengi wanakuwa ni wafuasi, wanafanya kama mtu fulani, kwa hiyo kutokuwa na waga inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hivi vitu utofauti, ubunifu pamoja na kufanya watu wakusikilize, yani ushawishi watu ndio kitu ambacho kinaweza kukufanya ukatoboa. Kwa hiyo hongereni wanangu.
Mbona unashika mdomo? Mbona mmetuvuruga?
Hapa sasa tunaongea ukweli. Ukweli mmetuvuruga. Hivi ulisema Mac Voice alitambulishwa tarehe ngapi? 28 ilikuwa siku gani? Kwa mic tuongee vizuri.
Ilikuwa Jumapili.
Hapana.
Ilikuwa Ijumaa.
Ah, kumbe ulikuwa unabahatisha. Asante sana. Hivi ambaye anakumbuka mfukunyuko alikuwa anazungumzia nini? Nani? Umeona watu wamekaa kimya. Mmoja ndo ameelewa mfukunyuko alikuwa. Manake mfukunyuko ni nzuri lakini haijatupa tunachokitaka sisi. Alafu mmoja kati ya wadau wako waliotoa maoni, Chuchu wa Ilala, amesema vibe kama lote kipindi chako, amekudanganya. Sisi ambao tumekaa na wewe hapa vibe hatujapata, yeye kapataje? Huo ni uongo. Official Kaina. Mambo vipi? Mambo vipi?
Poa.
Kama
Safi.
wewe ni certificate eh?
Yeah.
Una safari ndefu sana ya kusoma, una safari ndefu sana ya kujifunza, una safari ndefu sana ya kujifunza kwa ambao wamekutangulia. Kwa kusema hivyo simaanishi kuwa umefanya vibaya, lakini utambue kuwa safari yako bado ni kubwa. Sawa?
Sawa.
Yes, una kamwili fulani hivi ni kadogodogo, alafu mtu akikusikiliza kwenye radio anajua sauti bonge la mdada. Sauti fulani hivi ya mamlaka ambayo inaweza kufanya kipindi ukifanya mazoezi unaweza kuwa vizuri, lakini pia namna yako ya utangazaji ili inabidi uibadilishe kidogo. Bila shaka ni unahitaji mazoezi. Baraka bana, stori zako wewe kweli za kiwaki. Wewe stori zako za kiwaki. Kupitia stori zako za kiwaki pia unaweza kutengeneza vitu ambavyo sisi tukikusikiliza tunapata kitu. Isiishie tu kiwaki kiwaki alafu tunazima redio tunaondoka. Na hiyo inatuambia kuwa hamtumii akili zenu za ziada kutengeneza vitu vya kuwateka watu kuwasikiliza. Isa Charles. Na mimi siwezi kukusifia kuwa umefanya vizuri kwa sababu wanasema huko round zilizopita ulikuwa vizuri zaidi. Sasa pengine leo utakuwa umeharibu zaidi, sijafahamu. Ulituambia unaongea na Alfred Mutahaba. Alafu yeye akatuambia anaitwa Mutalemwa. Mimi nipo kwenye jina la pili.
Ali Mutahema, mtoto wa mzee Muta,
Kwa hiyo mimi mwongo.
pengine unakosea.
Ninachoambia ni kwamba ulisema Mutahaba, mimi ninachojaribu kukwambia sio kukosoa kwamba umeharibu kipindi, ila nakwambia kuwa ukiwa kwenye mic kinachotoka huwa hakirudi. Na pengine mimi naweza nikawa ni mkosoaji wa makosa mengi kuliko wewe ambavyo unajisikia. Ni swala ambalo linahitaji umakini ukiwa kwenye mic. Pius, bana, unyamwezi wako wote ambao umeuonyesha hapo umeshindwa kutambua kama background ipo juu. Umeshindwa iko kitu.
Nilishusha.
Ulishusha lakini bado imeendelea kukumeza. Nazungumzia vifaa vya studio pia ujue namna ya kucheza navyo. Kwa sababu ukiwa wa burudani lazima uwe na madini mengi kichwani, unyama mwingi. Kwa hiyo unyama usishie tu kutoka kichwani, lazima na vifaa ujue kuvicontrol. Sawa? La mwisho ni kwamba bado tuna ugonjwa mkubwa sana kwenye vipengele vya vipindi vya burudani na michezo, sports. Bado hatujapata watu ambao wanafanya vipindi vya tofauti. Na watu wa sports nimewaambia, na hiyo itatufanya tupate changamoto ya kupata kazi kwenye vyombo vya habari. Vichwa vyenu vina uwezo wa kufanya utafiti wa kutengeneza content nzuri tofauti na ambazo tayari zipo kule. Mimi hapa sauti zenu nikisikiliza naona bado tupo kule kule. Hamna ambaye Anajaribu kutupeleka kwenye ulimwengu mwingine wa burudani. Sijajua kama mnanipata ninachozungumzia. Kwa hiyo jitahidi kutumia vichwa vyenu. Mtafiti mambo ya burudani hapo ni mengi, licha tu ya kuzungumza na wasanii, lakini pia zipo story mbalimbali.
DSJ Broadcasting Competition 2021. Tambua kipaji chako, zingatia maadili yako.